Msikilizaji wa 104.9 Redio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha. Leo ni tarehe 11 mwezi wa 4. Wazo letu, unapoitwa kwa jina, tafakari hadhi yako. Unapoitwa kwa jina, tafakari hadhi yako. Somo linalotuongoza linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 3 hadi wa 5. Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako utaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Neno la Mungu. Kuna mtoto wa kiume aliyekutana na Mtakatifu Teresa wa Avila. Mtakatifu Teresa wa Avila alimuuliza jina lake huyo mtoto, alisema naitwa Yesu wa Teresa. Na alimuuliza Mtakatifu Teresa jina lake, Mtakatifu Teresa alijibu naitwa Teresa wa Yesu. Wewe ni wewe wa Yesu, wewe ni wewe wa Mungu. Mungu anapobadili jina la Abrahamu kuwa Ibrahimu, kunamuonesha zawadi kuwa baba wa mataifa mengi. Jina jipya linalia kama Abrahamon, yaani baba wa makundi. Linadokeza wajibu na changamoto zinazoambatana na jina hilo. Mungu anapomwita mtu kwa jina, pia anamfunulia mtu wito wake, mpango wake wa utakatifu na utimilifu, kwa njia ambayo mtu huwa ni zawadi kwa wengine na hufanyika kipekee. Na wakati Mungu anataka kupanua upeo wa maisha, anatoa jina jipya kwa mtu anayemuita, kama alivyofanya na Simoni ambaye alimuita Petro. Kutoka hapa inakuwa desturi ya kuchukua jina jipya wakati wa kuingia katika jumuiya ya dini, ili kuonesha utambulisho mpya na utume mpya. Kuitwa kwa jina ni ishara ya utu wetu mkuu machoni pa Mungu na ishara ya upendo wake kwetu. Mungu anamuita kila mmoja wetu kwa jina. Ninyi nyote ni nyinyi wa Mungu, wenye thamani machoni pake, mnaostahili heshima na kupendwa. Isaya sura 43 mstari wa 4. Tafakari juu ya jina ulilopewa wakati wa ubatizo. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujiuliza, nini maana ya jina lako? Jina lako ni ishara ya utume upi? Hadithi juu ya Mtakatifu Teresa wa Avila inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya majina yetu. Utufunulie wito wetu na utume wetu, tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unapoitwa kwa jina, tafakari hadhi yako. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.